Bana, tupo na Bugatti au vipi bana, tuko naye kwenye msiba hapa pia ni aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye anatumikia adhabu yake. Kama ulikuwa hujui, Bugatti Haji Manara amemfundisha Kiba madrasa, ni mwanafunzi wake wa chuo, so anaweza kumzungumzia Alikiba kwa namna moja au nyingine. Kwanza niambie kuhusiana na Alikiba katika makuzi yake ambavyo unamfahamu bwana Bugatti.
Alikuwa na kipaji cha kuimba toka udogoni, talented kwenye kuimba, alikuwa na kipaji cha kucheza mpira toka udogoni. Amekuwa kama watoto wengine wa Kariakoo katika makuzi ya kawaida, in and out, in and out, lakini akaamua kuchagua mziki. Angeweza kuchagua kwa mcheza mpira, angeweza kufanikiwa vile vile katika mpira.
Kabisa.
Kwa hiyo ana vipaji hivyo ambavyo mimi navifahamu toka udogo wake.
Yes. Kwenye upande wa muziki Alikiba umekuwa labda unamsikiliza tangu anakuwa, unamzungumzaje Alikiba kwenye upande wa muziki au kama ushabahatika kuona show zake akiwa anafanya, Alikiba ni msanii wa aina gani?
Legend, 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 ni mwanamuziki mkubwa.
Ndio.
Legend, mwanamuziki mkubwa na uwezo sana wa kuimba, na uwezo sana wa kuimba sana wa kuimba ni uwezo wake mkubwa sana, no doubt about it.
Yes.
Hakuna mtu hata mmoja anaweza kabisha kwamba hajui kuimba au anasema Alikiba hajui kuimba. Anajua kuimba.
Yes.
Ni artist mkubwa, ni msanii mkubwa katika Tanzania.
Ndio.
Taja wasanii wakubwa watatu Tanzania, huwezi kumtoa Alikiba, hata kama sio rafiki yako, lakini yeye ni one of the best wa Tanzania kwa maana muziki, wanamuziki wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Yes. Yeah. Ni shabiki pia mwenzio wa klabu ya Yanga Alikiba. Tumuone kwa siku zijazo kwenye siku ya wananchi anaweza kaja hata kuperform kwa sababu miaka ya nyuma tujamwona Alikiba akiperform kwenye jukwaa la siku ya wananchi.
Haya tutayataja, tutapanga kama tumempanga yeye next season, kwa maana ya wiki ya wananchi tutazungumza, lakini kwa sasa tunazungumzia Alikiba kama mmoja legend wa Tanzania.
Asante kwa muda wako Bugatti.
Asante.